Sote tumetoka katika babu yetu Ibrahimu, na japokuwa tulihitilafiana kidogo, lakini sisi bado ni mandugu. Kwa hivyo mada ya leo tunaamini ya kwamba Wakristo wanaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi, na Waislamu pia wanaamini ya kwamba Muhammad ndio nabii wa mwisho. Lakini siku hii ya leo tunataka tujue ya kwamba kati ya Muhammad na Yesu nani ni wa kutegemewa ama nani ndiyo mkubwa zaidi? Kwa hivyo hiyo ndiyo mada ya siku hii ya leo. Ndugu Onyango atasimamisha mada, dakika ni 20, na jambo ambalo tutazingatia sana ni ya kwamba hatutakuwa na lugha ya matusi, hatutakuwa na upendeleo pia. Kwa hivyo ndugu Onyango, ninakupea nafasi dakika 20, simamisha mada alafu.
Pole mwenyekiti, mwenye mada ni yuko karibu na wewe hapo.
Asante sana, asante sana.
Naam.
Ndugu Dasha, simamisha mada, dakika zako ni 20. Ukimaliza na ndugu zetu Waislamu pia watachukua dakika 20, alafu tutaendelea hivyo hivyo. Asante.
Haya, asante sana kwa nafasi. Na nimeona madugu zangu hapa kibinadamu, lakini maadui wangu wakubwa sana kiimani wamefika kutoka Nairobi. Sijui mmekuja na ndege au mmekuja mmetumia kitu gani. Asante, karibuni kwa mkutano. Mada ya leo inazungumzia kati ya Yesu na Muhammad. Kati ya Yesu na Muhammad. Kwanza nataka kieleweke kabla sijaendelea na mada, Waislamu kwa Wakristo, haswa Waislamu. Naomba mnielewe ninapoendelea kuingia kwenye mada ya kwamba sisi hatumkubali Muhammad. Labda leo ndio tumkubali. Kwa hivyo jinsi ambavyo itakavyopita usije ukawa tena na shuki. Mimi sina shuki na wewe kabisa, lakini kile ambayo mimi sasa leo nataka nikatae kwa hoja ni Mtume Muhammad, kwa nini siwezi nikamfuata? Kwa hivyo kubali kunisikiliza, alafu baadaye mwalimu atakayekuja apite njia ambayo pengine mimi naweza nikamuelewa Muhammad na nikamfuata. Kwanza hapa kuna mitume wawili, ama Yesu na Mtume Muhammad. Kwa nini tuwajadili? Tunawajadili kwa sababu Waislamu hawa mnawaona hapa wanaamini ya kwamba Yesu ni nabii, lakini wanasema ni nabii wa Israeli peke yao, hatoki nje ya Israeli. Kwa hivyo hii Kisumu imekosea kumfuata Yesu. Kama ni Waislamu wangeulizwa, hawa watu wote wangemfuata Muhammad. Nao kama ni Wakristo wangeulizwa, hawa Waislamu wote wangefuata Yesu. Kwa hiyo sasa hapo kuna vita kati ya hawa watu wawili, nani afuatwe, nani asifuatwe. Waislamu hatuwezi kusema leo watasimama waseme sisi hatumkubali Yesu. Hautasikia hiyo kwao. Wanamkubali kama nabii wa Israeli. Nao sisi Waislamu msigojee kwenye midomo yetu itoke ya kwamba tunamkubali Muhammad kivyo vyote kile. Hatujamkubali, labda tumkubali leo. Sasa wakati ambapo tunamkataa na kudai ya kwamba asifuatwe, tunasema hivyo kwa hoja zipi? Leo sikiliza, ni hoja gani tunapotumia? Kwanza nataka nijaribu kutumia sifa ambayo Yesu amepewa na sifa ambazo Muhammad amepewa. Wewe kupitia kwa hizo sifa utajua ni nani ambaye watu wanafaa kutoka kuwa nyuma yake wamfuate. Kwanza nisaidie Wafilipi 2 aya yake ya 9. Hapo ndipo ninaanza safari yangu. 2:9 Filipi, soma.
Inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Inasemaje? Mungu alimwadhimisha mno.
akamkirimia jina lipitalo kila jina.
Subiri. Kwa hiyo andiko tu jina la Muhammad limepitwa na la Yesu. Maana andiko limesema alikirimiwa jina lipitalo kila jina. Kwa hivyo kwa andiko hiyo usimfananishe Muhammad na Yesu. Jina peke yake limeshinda. Sasa tuangalie limeshinda na nini? Ni kutamka tu ama kuna kitu gani ambao kinafanya jina la Yesu lishinde? 3:3 Matendo ya Mitume.
3:3 Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi, mtu huyu akiona Petro na Yohana
Inasemaje? Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana hey,
wakiingia hekaluni, Aliomba apewe sadaka.
Huyu mtu alikuwa kiwete tangu kuzaliwa, alikuwa anachukuliwa anawekwa nje ya hekalu. Sasa anaomba sadaka, anawaona Petro na Yohana, alafu ikawa nini?
Petro akimkazia, inasema na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Maliza.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Aha.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu,
Mimi sina fedha wala dhahabu.
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Maliza.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Atakuwa jina la nani? Si la Isaya, si la Wori, si la Muhammad. Kwa jina la Yesu. Aha.
simama uende, uende.
Simama ufanyeje? Alafu
Akamshika mkono wake wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vikatiwa nguvu.
ndio unaona jina la Yesu likatajwa, kutajwa tu kiwete akatembea. Kwa hivyo hiyo kwanza mimi nikiangalia hiyo ninapata ya kwamba kumbe jina la Yesu limeshinda kila majina yoyote. Sasa mwami, sijawahi kuona jina lingine limewahi kutumika kiwete akatembea. Kama jina la Muhammad limewahi tumika, watatuambia. Sasa kumbe jina la Yesu lilitumika. Sasa tunauliza Biblia, maana hapa ni Biblia na Qur'an ziongee. Hoja ingine ya pili ambayo mimi nafanya niseme Yesu ni bingwa, ndiye tumaini la vizazi vyote. 3:11 kitabu cha Wakolosai, ni ya kwamba ukimpata Yesu umepata yote.
Inasema hapo hapana Myahudi wala Myunani,
Inasemaje? Hapo hapana Myahudi wala Myunani, mgeni wala mchenzi, lakini
mgeni wala mshenzi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, bali Kristo ni yote na katika yote.
unaona Yesu ni yote katika yote. Kwa hivyo ukimpata Yesu umepata yote. Kwa hivyo hiyo ni faida. Yesu ni yote katika yote. Tunauliza Mtume Muhammad, wewe Muhammad unaweza ukakuwa yote katika yote? Nipe Qur'ani 7:188.
Inasema, sema sina mamlaka
Hey, Mtume asema sina mamlaka ya kujipa nafuu.
ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara.
Kwa hivyo Muhammad hana mamlaka yote ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara. Lakini Yesu anasema ya kwamba yeye ni yote katika yote. Kwa sababu mtume amesema mimi sina mamlaka, tunauliza Yesu, wewe hawa watu wakikufuata utakuwa na mamlaka juu yao? 28:19 Mathayo.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
nimepewa mamlaka yote
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani. Basi
Inatosha. Kwa hivyo Yesu mamlaka amepewa yote ya mbinguni na duniani. Kwa hivyo yule aliye na mamlaka ya dunia hii Yesu ndiye amepewa. Muhammad sijaona, yeye mwenyewe amesema sina ya kujipa nafuu, sina ya kujiondolea madhara, sina, lakini Yesu ana mamlaka yote. Kwa hivyo mimi nikipima hiyo ninaona ya kwamba Mtume Muhammad hajaweza kumpita Yesu. Sasa ninauliza, maana mimi Dasha ninamkataa Muhammad kwanza si mtume wa Mungu, nina hoja gani ya kumkataa? Qur'ani 4:79 ya kwamba kwanza yeye mwenyewe anasema yule aliyenituma si Mungu. Hapana, ni wengine walionituma, Mungu akaangalia nikitumwa. Sikia andiko.
wewe uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Aha. Aha. Ndio.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ndio. Tupe habari.
Full stop. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Tumekupeleka kwa watu, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na unaona, ukisikia na hiyo ni third party, ingine inaongezeka ya kwamba huyu aliyemtuma Mungu alikuwa shahidi, nasi tulikutuma, Mungu akiwa shahidi. Kwa hivyo kwanza Mungu hajamtuma Muhammad, alikuwa shahidi akitumwa. Kwa hivyo sisi hatuwezi kufuata mtume asiyetumwa na Mungu. Kwa hivyo tunamkataa kwa hiyo hoja. Na kwa sababu hajatumwa na Mungu, lazima sasa tumpime katika mezani. Ana uwezo wowote ambao alipewa na Mungu akimtuma? Kama hana, tujue Mungu hajamtuma. Naomba unipe Qur'ani 10:102.
Qur'ani sura ya 10 aya yake 102 inasema hivi: basi wanangoja jingine kwa ajili ya mfano wa siku ya adhabu.
Soma tusikie. Inasemaje? Aha. Mtume anasema
Basi ngojeni,
Basi anawaambia watu ngojeni.
na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Kwa hivyo wewe ni mwadhiriwa wa waadhiriwa, ninangoja kama vile mnangoja. Kwa hivyo mimi na Mtume Muhammad hajanipita lolote hivi. Kwa nini? Ninangoja na yeye anangoja, tuko na yeye. Sasa nauliza Yesu, wewe Yesu unangoja ama unagojwa? Qur'ani 43:61.
Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Hey. Na kwa kweli yeye Nabii Yesu ni alama ya kiyama. Kwa hivyo Yesu ni alama ya kiyama. Sasa hivi kiyama inagoja ama kinagojwa?
Kiyama kinangojwa.
Unaona? Kwa hivyo Yesu anagojwa na Muhammad anagoja. Kwa hivyo mimi na Muhammad tunagoja Yesu. Sasa nifuateje mwenye kugoja, nimwache mwenye kugojwa? Haya, tunaingia ya pili. Naomba uliulizie Mtume Muhammad. Katika kitabu kinaitwa Qur'ani 52 aya yake ya 31. Kwanza tusikie. Yaani hizi ni hoja tu ambazo mimi najaribu kuzitoa, zile ambazo zinasababisha nimkatae. Simkatai kwa sababu ni Mwarabu. Nipe habari nisikie.
Habari kamili ndio hizi.
Ehe.
Sema, ngojeni, na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema ngojeni. Safi.
Sisi mimi peke yangu,
Mimi Muhammad sikufi peke yangu.
na nyinyi pia mtakufa vile vile.
Unaona? Kwa hivyo mimi nitakufa nimfuate Muhammad tu huko kwa kaburi. Amekufa ni kweli, amezikwa ni kweli, na hajaamka hapo. Ako pale. Hata mimi nikikufa leo sitaamuka hapo, nitangoja mpaka Yesu akuje anifufue. Sasa ninauliza, Muhammad ambaye amekufa na Yesu ambaye ako hai wanaweza kuwa sawa? 35:22 Qur'an. Soma.
Inasema hivi, wala hawawi sawa walio hai na waliokufa.
Ehe, wala hawawi sawa walio hai na waliofanyaje?
Waliokufa.
Sasa wewe uniambie, aliyekuwa na aliye hai unaweza kuwa nyuma ya nani? Ukifuata yule aliyekuwa, shauri yako. Ukifuata aliye hai, sawa. Kwa hivyo aliye hai hawawi sawa na waliokufa. Kwa hivyo Yesu amempita Muhammad, kwa maana Yesu wako hai na Muhammad amekufa. Tunaendelea kuuliza Biblia. Biblia kuna sifa gani ingine ambayo inafanya mimi na niwaambie Wakristo wote wasimwache Yesu na Waislamu wamwache Yesu, wamwache Muhammad waje kwa Yesu? Gani ingine? 14:6 Yohana.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Unaona, Yesu ni njia, kweli na uzima. Maliza.
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Ila unaona, watu wote ambao wanataka kwenda paradiso hakuna njia ingine ya kupitia isipokuwa kwa Yesu. Tunauliza Muhammad, Muhammad, wewe unaweza ukafikisha watu paradiso ama utawapotezea kwa barabara? 46:9 Qur'an.
Muhammad anasema, sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Anasemaje? Muhammad sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala mimi Muhammad sijui nitakavyofanywa mimi Muhammad.
wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Unaona, hana garanti atafanywaje yeye mwenyewe na wafuasi wake. Yaani anasema nifuate at your own risk. Wao Muhammad anasema nyinyi nifuateni at your own risk, maana sijui nitakavyofanywa na nyinyi wenyewe vile mtafanywa sijui. Ninauliza Yesu, Yesu, wafuasi wako wote watakao kufuata unaweza kuambia kwamba hujui vile watafanywa? 10:28 Yohana. Yesu anasema hakuna mwenye itapoteza, wote watapata uzima, garanti. Soma.
10:24 Yohana anasema, nami nawapa uzima milele,
Hey. Yesu anasema wafuasi wangu wote nitawapea uzima wa milele, hey.
wala hawatapotea kamwe.
Kumbe hakuna hata mmoja atapotea. Lakini Muhammad anasema hata mimi mwenyewe sijielewi, sijui nitakarangwa, sijui nitachemshwa. Tunakuja tunauliza, tukienda kwa Muhammad na kwa Yesu, ni nani atatuhurumia kwa udhaifu ambaye tunao? Nani anaweza akatuhurumia? Waislamu wanasemaga Muhammad alitumwa awe rehema, yani akuwe mwenye kuhurumia.
Hakuna mahali Muhammad amewahi hurumia mtu. Na kama amewahi hurumia mtu kwa hii dunia, naomba mwalimu atakuja atoe. Mimi nataka nitoe Yesu, watu wakienda kwake anawahurumia ama hawahurumii? Alafu niende kwa Muhammad niangalie anaweza kuhurumia. 20 31 hadi 34 Mathayo.
Inasema mkutano wakakaribia.
Soma. Wakakaribia.
Mkutano wakakaribia, wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uterehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Wakisemaje? Ndio.
Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Yesu akawaita akawauliza, mnataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Wakamwambiaje? Bwana, kumbe hawa watu ni vipofu. Wanasema Yesu, tunataka macho yetu ifunguliwe.
Yesu akawahurumia, akawahurumia.
Yesu akafanyaje? Rudia hiyo jina tena.
Yesu akawahurumia,
Unaona, Yesu amejaa huruma, rehema. Yesu anajaa, akawahurumia,
akagusa macho yao,
akagusa macho yao.
mara wakapata kuona tena.
Unaona, kwa hivyo mimi nikikwambia uende kwa Yesu ukiwa kipofu utaona, ukiwa kiwete utatembea. Wacha tuchukue kipofu kimoja tupeleke kwa Muhammad, tuone kama atafuata, atasaidia.
Dakika 5. Dakika 5.
Dakika 5 ndio zimebaki, eh? Hizo zinatosha kuwabatiza Waislamu. Sasa naomba unisaidie mwalimu wangu, Qur'ani 80 yake ya kwanza inasemaje?
Naam, inasema alikunja mtume paji
Alikuja mtume paji na akageuza uso.
na akageuza uso, kwa sababu alimjia kipofu,
Kumbe kipofu alienda kwa Muhammad. Muhammad akafanyaje?
akakunja uso.
Akageuza uso. Hakumwombea kipofu, hakusaidia kipofu. Kipofu alienda kwa Muhammad akarudi akiwa kipofu. Lakini kipofu akienda kwa Yesu anahurumiwa. Unaona, anamhurumia. Sasa tunauliza hivi, Yesu wewe vile ambavyo uko hapo duniani mbinguni, watu ambao ulipewa ni akina nani na ni akina nani? 17:1 Yohana.
Maneno hayo aliyesema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika,
Maneno hayo akisemaje? Baba, sasa imesha kufika, umtukuze mwanao.
umtukuze mwanao, ili mwanao naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka
Tupe habari ulivyompa mamlaka
juu ya wote,
juu ya wote wenye mwili.
ili kwamba wote uliompa
Hawa wote ambao wenye mwili, yani kila mtu aliye na mwili, Yesu akapewa. Alipewa fanyeje?
uwape uzima wa milele.
Uwape uzima wa milele. Kwa hivyo watu wote wenye mwili, wewe ukiwa una mwili, wewe si jini, Yesu ndiye atakupea uzima. Sasa tunauliza, Muhammad naye wakati ambapo amekufa na amekufa kabisa, yule ambaye anamiliki anaweza akamvuvua Muhammad ni nani? Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 4:1.
Timotheo inasema wa pili 4:1, na kuagiza mbele za Mungu
Inasemaje? Wa pili 4:1. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Kristo Yesu atakayehukumu walio hai
atakaye wahukumu walio hai.
na waliokufa.
Nani atawahukumu?
Yesu Kristo, walio hai, waliodedi, amededi na Yesu.
Walio hai na walio wanyaje? Muhammad yako wapi? Atahukumiwa na nani? Wewe fuata mwenye kuacha mwenye kuhukumu, ufuate mwenye kuhukumiwa. Ndio utajipanga wakati atakuja. Ni maandiko bwana, usije nadanganya. Mimi hata hakuna kitu nimesema, mimi nasoma tu. Wewe sema vitabu, mimi usiniulizie kitu. Umesikia kitu nimesema ama nasoma? Sasa mwalimu wangu naomba sasa niulize Yesu.
Labeki. Naam.
Wewe Yesu, watu wote ambao wako kaburini utawavuvua ama hautawavuvua? Waraka kitabu cha Yohana Injili 11:26.
11 Yohana, sio?
11.
Inasema Yohana Injili 11:26.
Ndio. Inasemaje?
Inasema 25.
Ndio. Anza 25.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi,
Yeye aniaminie mimi.
ajapokufa atakuwa anaishi.
Unaona?
Yote atakayemwamini Yesu hatapotea. Lakini Muhammad anasema nifuate at your own risk. Alafu baadaye sasa wakati na tutakapo tunaendelea sasa ndio utakuwa unasikia sasa ile mada vile itakavyokuja. Sasa mimi ninawaambia watu wote wanaonisikiliza, kufuata Muhammad ni marufuku. Yule anafaa kufuatwa ni Yesu peke yake. Kwa nini? 14:6 Yohana, rudia, najua dakika zangu zitakuwa zimeisha.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Inatosha. Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kuna dakika kidogo zimebaki au zimeisha?
Maisha.
Mungu awabariki. Nitangoja nisikie wamegojeka wapi, alafu ndio wapate tiba kamili.
Asante.